Nini? Inaondoka kwenye mabega yako. Kipengele kinachofuata hapo chini anasema nini? Isaya 10:27, na nira yake itafanya nini?
Itaondoka, yaani itaharibiwa.
Hapana. Hebu sema itaharibiwa. Ndio unajua maana ya kuharibu? Yanaondoa nira, alafu yanaharibu hiyo nira. Sikiliza, sio tu yanaondoa nira inabaki na kuangalia, hapana. Hiyo nira inaondolewa alafu yanaiharibu. Si tumesema Roho Mtakatifu saa ingine ni moto. Yanate kwenye ukoo wako. Leo hii unapotiwa mafuta, jitenge na hivyo vifungo vya magonjwa ya urithi. Sema kuanzia leo niko huru, mimi sifungamanishi tena na magonjwa ya urithi. Uzao wangu haufungamanishi na magonjwa ya urithi. Inawezekana ni katabia kaurithi kana kutesa. Unapotiwa mafuta, hakikisha kwamba hiyo nira ya roho za urithi inafanya nini? Kila mtu anajua mahali anapopita. Nira inaweza kuwa ni umasikini, nira inaweza kuwa ni magonjwa, nira inaweza kuwa ni vifo vya mapema, nira inaweza kuwa ni vifo vya ghafla kwenye familia, nira inaweza kuwa ni ile hali ya kutoka kwenye ndoa. Hivi sijui kama unanielewa.
Amen.
Punge mkono wako kama unanielewa.
Amen.
Ni mrembo sana, hana sababu yote ya kuachwa, lakini zile nira zimemfunga, azimpe ule uhuru wa kufurahia maisha yake ya ndoa. Leo hii unapotiwa mafuta, hakikisha hiyo nira kukataliwa inavunjika na kuharibiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Punga mkono wako namna hii. Haleluya, haleluya.